Karibuni, karibuni jamani.
Sasa kidogo jamani, ndugu zangu, nadhani tulipiga simu kwamba kidogo tuna tatizo kidogo la swala la hitma.
Naam.
Kwa hiyo tukaona kuna sehemu nyingine ya kuleta riziki, tumeamua riziki tuilete hapa bwana.
Hapa mmefika.
Tumekuja kupata dua kidogo, dua nikisema dua nadhani maosta hizo ndo kazi zenu za basula za dua.
Hapa penye mmefika. Kabisa.
Huyu ni mtu tajiri. Huyu ni bosi wangu anaitwa B1. Huyu katika matajiri Afrika, huyu ni mtu wa 16 nikipekua pekua sikosei. Sasa ndugu zangu, nikaona riziki hii kwenda kuipeleka sehemu nyingine, nikaona hifadhi. Nikajua pale mtaani kuna maustaz, kuna maustaz anaitwa Bangladesh.
Hapo nakosewa. Huyo hapana toa riziki. Riziki na atoa Mungu peke yake. Huyo anatoa fursa.
Kabisa.
Haya, hapo kwa hapo kidogo kama nimeenda msamba hivi. Sasa ndugu zangu, huyu B1 amekuja hapa, amekuja na mzigo wa kutosha. Kwa hiyo tukaona tuje hapa, tuje kufanya dua, then mambo mengine afanyaje? Yaendelee.
Tajiri mkabir, tajiri kubwa.
Huyu ni tajiri. Kwa hiyo tumekuja hapa, tumekuja kwenye swala la hitima. Kwa sababu hii ni riziki. Na riziki huwaga siku zote haiwezi mtu akaja kuipangua. Kama ukipangua basi unajua Juma Kaseja au Aishi Manula. Unajua kupangua wewe.
Naam, naam.
Kwa ndugu zangu, niko na bosi wangu hapa, hakuna tatizo, hamna kilichoharibika. Ndio.
Mashehe, niseme kitu kimoja.
Naam, naam.
Mimi nimefiwa na mtu wangu wa karibu sana. Nimefiwa na kipenda roho. Nimefiwa na hata namna kuzungumza nashindwa. Sasa nimekuja kwenu nipate kusoma hitma.
Sasa hapo kwenye hitima, tukwambia kwenye hitima umefika. Hapa ndo mahala pake kwenye hitima. Sasa ukitaka kujua pia ubora wa hitima Bangladesh, hebu mpe ile aya kidogo.
Wewe natoka huko nakuja hapa kwa shehe ajili afanye hitma.
Naam.
Hiyo kila kitu naisha.
Kabisa.
Nataka fuso moja ya ubani, ubani mashtak na ubani siha siha. Tahitaji. Na mambo zingine taendelea.
Inshallah. Karibu bwana.
Oh yeah, oh yeah.
Samani nataka ambia wewe, kwa nini ambia fanya ambia sisi kuja kwenye msiba? Taona mashine na kula sana maliza chakula.
Hapana, unajua mimi wakati kwanza alianza kuumwa, mimi niliko zangu yulo, nikabidi nije moja kwa moja kwanza nikampeleka hospitali ya Jakaya pale wa moyo. Hali yake ikawa mbaya, nikamhamishia Kenya.
Naam.
Hali ikawa mbaya, nikampeleka India.
Naam.
Dokta mkuu wa dunia kapiga simu kwamba mleteni huku Ujerumani. Nikamchukua nikampeleka Ujerumani, ndipo alipoaga dunia.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wallahi naona uchungu kabisa.
Lakini nikaona itoshi, nikachukua mwili wake nikaja kuaga hapa, nikampigia simu, Wema, Wema, mlete huyu Manunu mwenzake hali tayari kusudi aage na yeye. Wakaaga pale vizuri, nikaenda kuzika Uganda. Unajua mimi nilikuwa na mbwa wengi sana kwenye maisha yangu, lakini Tununu mimi nilikuwa nampenda kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu, kwa sababu na yeye alikuwa ananijali mimi. Nazungumza na mbwa wangu tayari ametangulia mbele za haki, asijui anafanya nini kule aliko.
Ngoja, unataka kutuambia aliyekufa ni huyu mbwa huyu?
Ndio huyu ambaye amekufa sasa. Nataka afanyiwe tu kaubani, apate rest in peace kule aliko.
Bilu afala taakiluni, wewe na akili takuja hapa tataka fanyia sio nini kwa ajili ya mbwa?
Mbwa wangu.
Wewe na akili nani tareta?
Kwanza tunakujua
Wewe watu gani nareta na koti yako na shikunja kama mdudu wa mbaazi kipara kama akaliwa buibui, takuja na nani nini tareta taarifa? Mimi nitaongea. Ondoka.
kweli wewe ni motoni, huwezi ukafanyia utajiri wako kwa kutumia kimakuruhu.
Ondoka, ondoka.
Wewe mbwa unatuita si mashekhe, umekuja kwa mashekhe, tumesoma tukufanya hitima mbwa haramu. Mbwa ni haramu, mbwa hafai, ni najis.
Ndio mbwa anakuwa kiumbe hapana afanyia dua anafanyiwa mtu binadamu, lakini yule anakuwa kiumbe taafanyia ela anapelekea puta finari motoni.
Binadamu. Alafu nakwambia tuwezi toka, hatuwezi kufanya hitima sisi ya mbwa hapa.
Ondoka. Ondoka.
Mashehe, mimi niseme kitu kimoja.
No. No.
Nimekosa elimu ya mambo hayo. Yaani mimi nimekosa elimu kwa sababu nilikuwa sijui kama huku kwenu kuna mbwa kwetu anakuwa ni nini, unasema ni nini haramu, ni nini hafai, nilikuwa sijui.
Haram. Yule kama khinziru.
Sasa kwa kuwa umeniambia kwamba mbwa alikufanyia haiwezekani kwa kuwa ni haramu, basi wacha niangalie upande wa pili, lakini natamani afanyiwe dua yoyote tu. Hata upande wa pili nitaangalia kwa sababu nimeandaa bajeti. Ni milioni ngapi?
Uliandaa milioni 50.6.
Yes.
Limadha takalam?
Nimeandaa. Mmesema hivi basi mimi nafikiri hii milioni 50 nataka tu 10 watu wale bagia, vitumbua, sambusa, chocolate, alafu hii 40 na change inayobaki ni wapi mashehe watakaofanyia dua?
Hiyo mbona muda mrefu nakaa kimya hapana sema. Wewe zungumza kila kitu naanyoosha.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sasa kwa kuwa mmesema kwamba hii Toshi, hebu twende tukaangalie upande wa pili.
لا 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 لا،
Tutapanga. Twende, haina tatizo.
Ngoja kwanza tajiri, tajiri.
فلتفضل. تعفاني دوا hiyo.
Tafadhali mashukuru.
تعفاني dua hiyo.
Tafanya dua.
Tafanya dua.
Ni kwa sababu mbwa.
Tafanya hitima ya mbwa.
Naam, tafanya.
Naam, ngoja wapi? Mbwa tajiri nakwambia.
Lakini wewe umeniambia mbwa kwamba mbwa ni haramu.
Sawa, tajiri akiwa na mbwa ni kama binadamu. Huyu yaani tajiri akiwa na mbwa wake, huyo ni binadamu, huwezi kumuita mbwa, ni mbwa halali kabisa visitoshi. Na anakuwa kama mjomba au shangazi, si ndio?
Naisha.
Maisha.
Hiyo tafanya makruh.
Ni kawaida.
Sasa yule mbwa unasema yule mbwa ambaye ana nani nasema nini? Haramu ni yupi sasa?
Ni ule mbwa wa Uswahilini, nakuja sio pampasi na donoa, nakuja kifaranga, nakuja nini, yule haramu.
Uswahili yenyewe. Sawa.
كان يقول المندز وفرا في الناس بل فياز وعن باز الناس قد تم الوزاز في وقت الكنغاز وكانت يقول المندز وفرا في الناس بل فياز وعن باز الناس قدمتهم الوزاز في وقت الكنغاز وكانت يقول المندز وفرا في الناس بل فياز وعن باز الناس وقد كانت الشنغاز فعندهم أنت mpuzi.
Hata kama wana wazazi wote wachanganye mbwa kwenye maandazi.
Sasa naabiru naisha.
Na wazazi wao wachanganye kwenye maandazi.
Kuna chochote naongezea kabla sijaendelea na jambo?
Mimi bwana Shehe nikwambie tu ukweli. Mimi sitaki, yani mimi ninachokitaka aliyetenda afedheheke mbele ya macho yangu, nimshuhudie hivi. Lakini nisije nikafanya mambo ambayo wao labda kwa sababu nitakuwa nimewaficha kitu. Kwa hiyo niwaite na wao washuhudie hili. Sio umeelewa vizuri? Tosh, Tatasi, Lecho, Tosh, wapi? Wewe ofisi yako iko huku. Huku unatoka wapi?
Bosi, nilienda kwa mbwa nazi kidogo, si unajua mbwa.
Ubadiliki wewe. Wewe unapiga magoti ya nini? Magoti hayo ambayo unapiga hapa ndio ulipiga kwenye gari hayo. Hayo hayo. Simama huko. Muone kwanza. Wewe niambie kitu kimoja. Wewe ni mfanyakazi wangu wa ndani. Nimekaa nawe miaka mingi sana. Jana nimekuuliza umekataa. Leo nakuuliza tena. Wewe ni mtu wa usafi hapa nje kumwagilia maua. Unajua kinachoendelea kwenye eneo hili. Iwe kwa kushuhudia au kwa kutenda. Wewe ndio mtu wa geti, ndio mlinzi kama vile mbwa. Maana kila kinachoendelea unakiona, si ndio?
Ni kweli bosi.
Maana yake utakuwa unajua. Na wewe
Mimi bwana bosi, kwa kweli mimi mtoto wa kiume. Siwezi nikavumilia kichupa.
sema ulifanya hujafanya.
Bosi, mimi nilifanya lakini sikutumia kondo, nilifanya uvunguni mwa gari. Yaani
Haina shida. Kama ulifanya haina shida.
uvunguni mwa gari.
Naye mtafuta mimi ni mtu ambaye alijifanyia mati katumia ndani kugeuza gari yangu kwa gesi, alafu kajaza mikondo. Huyo ndo nayemtaka mimi.
Bosi, mimi nikwambie kitu.
Ndio nayemtaka mimi.
Mimi naomba tuzungumze. Maana mimi nimesema nimfanye usafi hapa, mimi nifanye usafi popote. Mimi nafanya usafi mpaka kwenye gari nagusa ile gari. Sasa usije ukanisomea mimi nikaikuta mimi.
Hayo haina shida, haina shida.
Ah.
Dada, wewe unajua unafanya usafi ndani, unapika, unapakua, unafanya vitu vingi sana ndani, sawa? Na unashiba, maana ukishiba wa umri wako siwezi kulaumu. Lakini niambie unahusika na hili? Hapana. Sasa subiri. She, mimi naona bora tuendelee tu.
Wewe naolewa, wewe naoa.
Hapana, mimi sijaoa kabisa.
Nini nasema tusikurudie zinaa, nyinyi nafanya. Wallahi nageuza shura wote. Naendelea.
Tuendelee she, tuendelee.
Naendelea.
Tuendelee.
Ittaqillah, ogopa Mungu.
Endelea shehe.
حديث من الوزاز في وقت الجناز وكانت يأكل المنداز وعفرة في الناس والفياز وعن الناس وقدمت عند الشقاز. حديث من الوزاز في وقت الكنغاز وكانت يأكل المنداز الناس وكانت الشقاز. اللهم اصلح لنا من شركم ونجينا مما عهد الرسل وارزقنا رزقا على الفرقان نجعلنا من الذين عقلوا عقاب.
Amina. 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 Amina.
الحمد لله رب العالمين.
Jamani,